Urudi chini.
Ninapojaribu kusilimu ndio sasa na sasa napalilia.
Eh?
Sasa napalilia. Inapanuka tu
Mwili inapanuka yenyewe
yenyewe tu. Na wakati ninapokuwa katika hali yangu ya kawaida, mwili yangu inarudi tu kuwa sawa, mimi kazi zangu naweza fanya. Na saa zingine naweza amka nikae tu, hakuna chenye nitagusa, kila mahali ni uchungu.
kutoka asubuhi mpaka jioni, hata sahani huwezi gusa.
Mpaka jioni nimekaa. Siwezi songesha. Kila mahali imegawanyika, niko free. Kila mahali imefunguka, sijui nini nafunguanga maporoti.
Yaani ni kama mtu amefungwa na nini? Na mabolti. Kuna zingine ziko kwa kichwa, zingine kwa mikono, zingine kwa kiuno.
Yes, nafunguka tu sote.
Hizo manati zikifunguka zote, hata mkono huwezi songesha.
Basi nakaa hivyo. Ai, mimi niko tu, watu kuja kwa nyumba mimi nimekaa, unafikiria huyu kako kwa raha zake, kumbe ni shida ninayo. Siwezi eleza mtu.
Na hata vile umenona, mtu anaona unakaa vizuri, umeshiba.
Nimenona lakini mimi mwenyewe najielewa, hii sio mwili wangu.
Ni mwili mwingine umepewa kimapepo.
Nimepewa kimwili mwili mwingine. Wakati nilijigundua, wakati nilipokuja hapa mara ya kwanza, nikiingia hapa, ilikuwa kwa wakati ya meza ya Bwana.
Amen.
Nilipoenda huko, nilipoenda mzee wangu hata yeye mwenyewe alielewa kumbe hii ni miili tofauti, sio mwili moja.
Yeah.
Mwili mwingine nakaa kama sasa ninanyongwa niko kando, lakini hata mwenyewe najiona hii mwili hii sasa niko tofauti mara mbili. Mara mbili. Ndio nikamwambia mzee wangu, mimi si yuko vile huwa nakaa. Mimi ninaona niko tuko watu wangapi? Wawili tofauti.
Ndani ya mwili mmoja.
Na ndani ya mwili mmoja. Wapendwa, nimetembea kama ni dawa ya kienyeji nimekunywa.
Vibuyu.
Kama ni sindano nimedungwa, mwili imechoka. Kama ni matembe nimemeza. Nimetembea kwa kibeti na matembe mpaka nimefika mahali zingine natupa tu. Na sio mimi, hata sijui.
Zingine mpaka ujue majina zake.
Na sio mimi peke yangu, mume wangu tena anatembea na matembe kwa mfuko. Ikitoka hapo ni watoto. Watoto wangu wanasimia bila sababu.
Watoto wanazimwa na nini?
Mtoto unaweza kuwa tu nyumbani unaitwa mtoto shuleni amesimia.
Endelea tu kueleza.
Watoto yangu wamekuwa, mtoto mwenye alikuwa first born alifanya kazi, alipata tu kazi vizuri, kitambulisho yake ikapotea. Ilipopotea sasa aligeuka sio mtoto mwenye nilikuwa naye wa kwanza. Sasa kitu cha kimebaki kwake ni ujanja tu. Ukimwambia hivyo anakuambia mama, sawa tu, ngoja mambo yatakuwa sawa. Na baba hayuko sawa. Wanawake anabadilisha usiku na mchana. Na mchana.
Anaoa. Akioa huu usiku, anaoa mwingine asubuhi.
Yaani watoto saizi mtoto wangu akihesabu watoto ako nao 10, hakuna mtoto mwenye ako, hakuna mama mwenye ako kwa boma.
Eh? Ako na watoto 10.
Na ni mtu wa 91.
Ako na miaka mingapi?
33, saizi anaingia 34.
Watoto wangapi?
10.
Nani anataka kuolewa? Na sasa ana bibi.
Hata sasa kuna mwingine na sijui atakaa na yeye ama anaenda.
Alafu sasa mtoto wako, sababu wewe uombi na hauna roho inakupigania, aolewe wapi? Aolewe na mtu kama huyo, atakuwa na maisha mazuri kweli?
Hakuna.
Wewe mtoto wako akiolewa hapo atakuwa na maisha? Si amesambaratishwa? Na hana shida ya kupata watu, anapata watu wazuri,
Anapata tu watoto, anapata wasichana wenyewe wazuri.
warembo.
Warembo tena wanaletwa kwa boma. Leo akiletwa huyu nasema huyu leo ameniletea mkasa mwana. Lakini anapofika kwa boma, anapotoka tu na yeye, arudi kwenye wanakaa, utastukia alienda. Ukimuuliza sababu, sielewi.
Hiyo ni roho ya kwao.
Mtoto wangu namba 2, yeye anapata nini? Kijana wangu anapata kazi, ananunua mifugo yake, akileta kwa boma, alileta ng'ombe mbili, zilikuja zikabebwa tu, hizo zilienda tu hivyo bila kuelewa zimeenda aje.
Zikabebwa na nani?
Na tena zilibebwa tukiwako, si ati tulikuwa tumeenda mahali, Zinachukuliwa tu.
Na muone nani anachukua
Wezi wanasema sasa si ni wezi. Una wamechukua wameenda.
mchana
Ilikuwa usiku hiyo zilienda.
na mko kwa nyumba,
Tuko kwa nyumba na wote tulikuwa.
kusikia hakuna kitu, zinaenda hivyo.
Hakuna zimeenda.
Huyo namba 2
Namba 2. Akiwa na nini? Akisema leo anafuga kuku, analea kuku tu vizuri, tapatanga moja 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 moja, anabaki zero.
Akilea kuku analea wengi,
Ananunua tu tena vizuri, analea
siku wanaongezeka, wanaenda moja moja moja.
moja kwa moja kwa moja kwa moja mpaka zinaisha. Hawa ni maroho zenye ninapigana. Umesema kuhusu maroho, nimejipata ni mimi napigana maroho zenye sielewi.
Hizo uelewi,
Sisielewi, sijui.
na hiyo si kawaida
Sio kawaida. Wasichana wangu mahali penye wako na wasichana wawili. Watoto yangu mabwana zao wenyewe ni wazuri, lakini wanafika mahali mpaka kazi zenye wanafanya wanapata bwana wenye wanafanya nini? Ufundi. Lakini wakati wanapata kiwango kidogo, njia zote zinarudi zinafunga. Wanakaa. Msichana namba tu anafanya kazi, akifika kwa leo alikuweko wiki hii mzuri kwa kazi, wenye anafuata vita 24/7
kazini.
kazini, hawezi kaa tu kama ametulia. Ni vita tu tunapigana nao.
Ni vizuri ukielewa hivyo, ndio mwingine aelewe kwao, inaweza kuwa tofauti na hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini naamini Mungu wa hii madhabahu anaenda kumpigania huyo mama.
Amen.
Hawa watoto wako tutawaombea, sababu hawa sasa si wale watoto ulikuwa nao, hawa walibadilishwa.
Amen.
Ama kuna roho imeingia ndani yao ambayo inawatawala. Kuna roho zinaingia ndani yao aidha za kuharibu, aidha kutumika kama mchanga, sababu mtu anaweza oa aje wanawake zaidi kwa mwaka analeta wangapi kwa mwaka hivi?
Atakaa na hawa nje, lakini atakaa na mmoja huyu kwa mwaka, lakini wenye ako nao nje wahesabiki.
Hawahesabiki,
Hawahesabiki. Sasa mimi nakuja najiuliza kama yeye atajijenga lini na ako na 33 years. Na nenda kisonga atajijenga lini?
miaka yake inaenda ikisonga. Alafu wewe na wewe kuna vitu sasa umesukumiwa, maboloti zinafunguka.
Zinafunguka tu.
Si tumfunge hizo maboloti.
Amen.
Nani naamini ya kwamba hizo maboloti zinaweza fungwa arudi mtu mmoja.
Yes.
Unasikia anasema chini ni mtu mwingine, juu ni mwingine.
Mwingine.
Sababu vile anasikia juu na vile anasikia chini si mtu mmoja. Sijajua daktari anaweza kudunga shindano kwa mikono achoke mpaka aanze kukudunga sasa wapi?
Kwa magoti.
Anakudunga kwa magoti sasa. Kuna mtu anaamini ya kwamba hiyo roho tunaweza ituma mahali ilitoka, sababu lazima hiyo ni roho ya kusukumiwa. Unasema bwanangu alikuangalia akasema nimeona nyinyi ni watu wawili sasa.
Sisemi hayuko mbali, si tuko naye ndio huyu.
Oh.
Hayuko mbali.
Mimi nafikiria unaongea juu ya mtu mwenye hayuko hapa.
Niko naye hapo.
Oh, nimekujua sasa. Nimekujua. Mzee aliniambia tukuombe, Sunday aliniambia tuombe juu yako. Na akaniambia pia tuombe juu ya watoto. Kuna wasichana wanahangaishwa wakienda shule, ni kuanguka wanaanguka.
Mmoja hapa anaitwa Abigail.
Tutamwombea pia. Anaendelea yule Abigail.
Hapo anaweza jieleza yeye mwenyewe.
Amen. Nimeelewa mama sasa. Na nimeelewa nyumba yako. Na nimeelewa maroho ambazo au simpe Abigail, wacha tu. Wacha tu. Lakini naamini ya kwamba hiyo familia yako kupitia madhabahu itafunguliwa kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaamini ya kwamba hiyo familia itafunguliwa? Ama njoni hapa, njoo tu na mzee akuje, njoo tuombee hapa. Naamini ukitoka mahali hapa, kama ni roho ya mauti ulitupiwa, semeni hiyo roho iende. Kama ni ya mauti ifanye nini? Kumbe mtu anaweza badilishiwa maisha.
Mzee kama huyu ambaye anapenda watoto wake, anapenda ndoa yake. Si huyu mzee anapenda ndoa yake kweli? Hata vile anakaa na mke wake na hao watoto, huyu hafai kuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu hafai kuwa amezaa watoto kama hao. Sababu huyu ni mzee ambaye ako na roho nzuri, ni mzee ambaye anapenda familia yake. Hafai kuwa na watoto kama hao. Eti mtoto anaoa leo, kesho anaoa mwingine. Hiyo roho kuna mahali inatoka. Si wewe umekaa na ndoa yako kwa amani. Sababu roho inafaa ifuate nini? Familia. Uko na mke wako vizuri, kuna amani. Lakini sasa nimeshangaa kusikia mtoto anaoa kila mwaka, wanawake ameoa hawahesabiki. Hiyo hujaniambia. Nimesikia kwa mama. Unajua mama anajua watoto wake vizuri.
Unajua mzazi kama baba, lazima ukishajua shida ya mtoto unajaribu kuongea naye zaidi, sio uwe
Unamwongelesha tu.
naenda tu kumwongelesha polepole tu, kwa sababu nataka ajijenge na wengine, yeye ndio mkubwa kwa wengine, so singeweza
Amen. Sasa hawa ni watoto wamesambaratika hivi. Na hiyo na naye ni mama ambaye anateseka hivi. Lakini nataka tuombee huyu mama ataishi, hautazika huyu mama. Mimi naamini ya kwamba hiyo roho ya mauti itafanya nini? Itaenda. Kuna roho inafuata huyu mama, anagonjeka kila wakati, anaishi kwa magonjwa tu.
kila wakati mwisho wa mwezi ikifika mgonjwa, kila mwisho ikifika pesa zote ni kwa hospitali.
Oh, hii roho inangojanga pesa. Every month.
Yes.
Wewe ukikuja na pesa hivi, hiyo siku ndio anagonjeka.
Yote zinakwisha.
Lakini kama mke wangu alipona, si hata huyu atapona kwa jina la Yesu. Si mke wangu alipona, mama, mke wangu alipona, wangu aliteseka. Sababu wangu sasa ni damu ilikuwa inatoka. Damu inatoka inaisha kwa mwili. Siku moja nilienda hospitali, daktari akamuuliza umekuja na nani? Akasema nimeletwa na bwanangu. Wakamwambia sasa haufai kuwa unatembea, inafaa uwe umelazwa. Wakamwambia twende tukulaze. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nilikuwa na imani nyingine tofauti. Hiyo imani ikaniambia usikubali alazwe. Akaniambia wamesema nilazwe. Nikamwambia waambie wakupee dawa uende. Mimi imani kama hiyo. Daktari anasema ulazwe, lakini mimi namwambia aje? Wakupee tu dawa ufanye nini? Uende ulale kwa nyumba. Lakini kwa kuwa Mungu alimponya, huyu naamini pia atapona. Mimi niko na imani na nimeona Mungu akiponya. Mimi nimemwona Mungu akiponya, naamini huyu mama hizi miguu zitarudi vile zilikuwa. Na hii vitu ambazo anapitia mpaka mishipa sasa ionekane. Wacha niongee na mama kidogo. Sasa wanasema mbona wakudunge mashindano za miguu? Wanasema huku hakuna mishipa.
Huku zilikuwa zimekuwa nini nyingi, kwa mizizi zilikuwa zimekuwa mingi. Sasa anaona mahali pa kutunga hakuna. Sasa anasema leo dawa yenye nitakupea, anatunga makoti.
Na hii roho inakuja lini? Ndio ikije kule nini? Pesa. Lakini naamini kupitia madhabahu hii familia itakombolewa. Kuna mtu anasema kwamba wakombolewe na waondolewe hii roho katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Mimi nimemwona Mungu akiponya na ninaamini ya kwamba tukiombea hao watapona katika jina la Yesu. Na wewe kama uko mahali hapo na uko na mtu mgonjwa, kuna mtu anaamini pia ambaye ako mgonjwa nyumbani na apone. Huyu mama akiponya pia mtu mwingine apone huko katika jina la Yesu. Hakuna mtu ambaye na magonjwa kama mimi. Mimi nimejua ugonjwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Naenda nakuja kuhubiri, nikikuja kuhubiri naambiwa mke wako ni mgonjwa. Sasa na unahubiria watu. Ameishiwa na nguvu na unahubiria nani? Na mtu mwingine anashuhudia anasema alipona. Kuna dada moja nilikuwa namhubiria hapa kidogo tu.
Nikamhubiria, nikamwombea. Alikuwa amebleed miaka miwili, miaka miwili, ametokwa na damu miaka miwili. Akaniambia, "Pastor, nimepona." Sijui kama ako hapa. Dada mwingine nilimwombea. Akaniambia yeye amepona. Ninamwombea huyo anapona na mke wangu ni kugo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakuombea katika jina la Yesu. Kama huyu Mungu alishukisha uponyaji kwa mke wangu, mimi naamini hata huyu atapona. Huyu Mungu namwamini kabisa kabisa, si ile ya kudoubt. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu nimemwona akifanya nini? Akiponya. Nimekwambia dada mwingine nilimwambia, yule amekaa pale nyuma, yule mweupe, akaniambia, "Pastor, nilikuwa na bleed 2 years." Akaniambia nimetokwa na damu miaka miwili. Yule si ni kweli yule? Inua tu mkono waone huyo. Huyo uko karibu na yeye, mpe microphone huyo. Uliniambia ulikuwa na bleeding pia.
Eh,
Ilikuwa miaka mingapi?
nilikaa nayo almost 6 months hivi.
Oh. Yako ilikuwa 6 months.
Eh,
Alafu
alafu vile uliniombea ilienda tu the following week na ikaisha na ikaisha mpaka wa
mpaka wa leo haujai bleed tena.
hapana.
Lakini ilikuwa inatoka kutoka kutoka usiku na mchana kila siku, miezi mingapi bila kukoma.
Eh, eh, kila siku 6. Eh, najaribu hospitali hakuna, nikajaribu dawa ya kienyeji hakuna.
Sasa nataka muelewe ni maroho. Kuna mtu anaelewa kitu hapa? Kuna mtu anaelewa sio hospitali ni nini? Ni maroho. Huyu sasa, imagine huyo nilimwombea akapona. Ilikuwa mwezi gani hiyo?
Almost now one year.
Kama 1 year sasa. Nikamwombea akaniambia nimepona, mwingine nikamwombea ana bleed akaniambia napona, mwingine anatokwa na damu amepona. Naombea wanapona na mke wangu anafanya nini? Anaumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ilikuja Mungu akamponya mke wangu. Kama aliponya huyo, mimi naamini hakuna mtu atakufa hapa. Wote wanapona katika jina la Yesu. Naamini huyu mama pia anapona. Hii roho inaenda leo. Kuna mtu anasema kwamba hii roho iende leo kwa jina la Yesu. Irudi mahali, sababu hizi ni mapepo. Wewe ndio unaamini ni magonjwa, sababu magonjwa inajibadilisha jina. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wale wanajiita Illuminati na wameshindwa kulipa kanisa. Devil worshiper. Lakini wameshindwa kulipa nini? Yaani devil worshiper wameshindwa kulipa kanisa. Sasa uelewe hao watu si Illuminati. Hao watu ni waganga wenye wamejiita maji. Wanajiita Illuminati, Freemason. Niliwaambia hao watu ni waganga. Lakini ni mganga anajibadilisha jina, anajiita majina mengine tofauti ndio usimuelewe. Umeelewa hivyo? Kuna kitu mtu ameelewa hapa. Ni kama mapasta, kuna mwingine anajiita pastor, kuna mwingine anajiita reverend, kuna pastor mwingine anajiita bishop, kuna pastor mwingine sijui anajiita overseer, sijui kuna mwingine anajiita nini. Kuna mwingine anajiita nabii, kuna mwingine anajiita prophetess, kuna mwingine anajiita prophet, kuna mwingine anajiita seer.
Kasonko. Kasonko.
Hao watu si wote ni mapasta. Lakini kitu wamebadilisha ni nini? Mwingine anajiita reverend, si wote ni mapasta. Lakini kitu wamebadilisha ni nini? Ni majina ndio wanabadilisha, ni majina tu. Huyu ni yule pastor tu ndiye amejiita nani? Sijui deacon, sijui pope,
Bumale.
sijui cardinal, sijui ni pastor tu. Sasa hata hao waganga na wachawi ndio wanajiita hii majina ya Freemason, majina ya devil worshiper. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe usimwogope shetani, ujue shetani ni kitu kidogo sana. Huyo ni kitu kidogo sana. Huyo ni kitu kidogo sana kwako. Hiyo kama anashindwa kulipa rent, wewe atawezana na wewe? Simwambie aende alipe rent kwanza.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anaelewa kitu mahali hapa? Nasema hawa waganga wanapigana na wewe, unaenda kuonyesha vumbi. Eh? Hawa wachawi wanapigana na wewe, unaenda kuonyesha vumbi. Hizo mapepo hata kama zimetoka kwa shetani mwenyewe, unaenda kuzionyesha vumbi. Hizo maroho hata kama zimetoka wapi, hizo maroho mpaka upigane nazo na ushinde katika jina la Yesu. Leo nasema upokee mamlaka. Leo pokea mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hakuna roho itabaki imesimama juu yako, hata kama iko na nguvu za aina gani. Bwana Yesu apewe sifa. Na mapepo inaweza kuweka uoga, inaweza fanya uishi maisha mengine mabaya, yaani maisha unaogopa tu. Sasa wewe uko na mke na mke wako anatokwa na damu, ameishiwa na damu. Next ni hiyo unangojea kusikia. Si unangojea usikie mke wako ameaga, damu imeisha kwa mwili, amekauka. Hizo mapepo utapigana nazo. Kama mimi nilishinda hizo roho, hata huyu mama anaenda kushinda hizo roho katika jina la Yesu. Amedungwa shindano kwa mikono hazifanye kazi, kwa vidole hazifanyi kazi, sasa mpaka magoti. Huyu mama leo tunamtuma na afya yake. Hizo maroho zote za magonjwa tunazirudisha mahali zilitoka. Kama ni za waganga zirudi kwa hao waganga. Kama ni picha zake zimewekwa kule, hizo picha zishike moto ziungue. Kama ni za wapi zirudi mahali zilitoka. Bwana Yesu apewe sifa. Hii familia mpaka ikombolewe leo. Kuna mtu anasema mpaka ikombolewe. Huyu mzee hawezi kuwa anafanya kazi, anafanya kazi yake, anafanya kazi vizuri na analipwa vizuri. Ikifika end month, maroho zinakuja. Na zinakujia nini? Pesa. Zikikula pesa, zikule pesa, zikule pesa, zikule pesa, pesa ishe. Mama anafanya nini? Anakuwa mzima. Anasema maburoti zinarudishwa, maburoti zinarudishwa tena. Aya, akipata pesa maburoti zinafanya nini? Zinafunguliwa. Sijui kama kuna mtu anaelewa kitu hapa mahali. Kuna mtu anaelewa kitu hapa mahali. Siku ako na pesa, hiyo ndio siku maburoti zinafunguliwa. Lakini siku hana chochote, anarudi mzima. Leo huyu mama na akombolewe kwa jina la Yesu. Hii roho mahali ilitoka na leo tumeirudisha huko. Muinulie mikono yako katika jina la Yesu. Sema kila roho ya magonjwa, ya maradhi, ya mauti, ya mifupa, ya nyama, ya mishipa, kwa jina la Yesu. Kemea hiyo roho kwa dakika moja tu, kemea. Vunja vunja hizo maroho za magonjwa kwa jina la Yesu. Mahali zinatoka, aidha ni maroho za magonjwa, aidha ni maroho za mauti, aidha ni maroho za kusukumiwa, aidha ni maroho za chakula, aidha ni maroho za kujileta, aidha ni maroho za madawa. Hizo mapepo vunja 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 vunja. Kila roho sema itawanyike. Kila roho ya ugonjwa ambao unakuja siku fulani, unakuja wakati fulani, unakuja siku fulani usiku ama mchana, madhabahu ambayo inapigana na yeye ivunjike, na pia kwako ivunjike. Vunja vunja hizo maroho, vunja tu kwa dakika moja, vunja hizo, sema ziondoke, sema zishindwe kwa jina la Yesu. Kila aina ya mateso na maradhi na magonjwa na maumivu kupitia madhabahu tunavunja katika jina la Yesu. Tunavunja kila roho, kila roho ya magonjwa, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya mateso, magonjwa ya maumivu, maumivu ya mifupa ya mishipa, maumivu ya mwili, kila mahali ilipo katika nyumba yako, katika watoto wako, vunja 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 tu, sema iondoke katika jina la Yesu. Sema tunavunja hizo madhabahu, tunavunja hizo maroho za magonjwa, zishindwe kupitia madhabahu, zishindwe kupitia madhabahu. Kila roho inayojiinua juu yangu, kila roho iliyotumwa ya kansa, kila roho iliyotumwa ya ulcers, kila roho iliyotumwa ya HIV, kila roho iliyotumwa ya magonjwa, kila roho iliyotumwa ya brucellosis, kila roho iliyotumwa na majina tofauti, hizo mapepo zishindwe kupitia madhabahu, ziondoke, ziondoke. Kemea hiyo roho katika jina la Yesu. Kwa dakika moja tu kemea hiyo roho, hiyo roho ya pressure, hiyo roho ya sukari, hiyo roho ya diabetes, kila majina ambayo inajiita ishindwe na iondoke katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Inua mkono wako hapa, sema kila roho inayohangaisha dada huyu kupitia madhabahu haya, sema kila roho iliyo ndani ya huyu dada ya magonjwa na maumivu kupitia haya madhabahu, hiyo roho iondoke kwa jina la Yesu. Sema iondoke kwa jina la Yesu, itawanyike kwa jina la Yesu. Akitoka mahali hapa na apone, afunguliwe mwili, afunguliwe roho, watoto wake wafunguliwe, maroho zinazotawala nyumba yake zifunguliwe. Huyu mzee na abarikiwe, kwa mtoto mdogo ziondoke. Hizi maroho hazina uwezo juu yao, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Waambie mbarikiwe, wainulie mkono, waambie mbarikiwe, na hakuna mateso kwenu kwa jina la Yesu. Siwapokee kibali na hii roho ipate kuondoka kabisa katika jina la Yesu. Huyu mama naamini ya kwamba akitoka mahali hapa hiyo roho itamuondokea. Mahali ilitoka ifanye nini? Iru back to sender. Bwana Yesu apewe sifa. Asante, karibuni kiti. Mungu kubariki.